Imeeleweka jamani? Kutambulika, kujulikana. Ukisikia huna jina maana hutambuliki. Na Mungu ana mpango wa kututambulisha. Ndugu zangu, kutambulika kuzuri, sio kubaya.
Amina.
Kutambulika kuzuri, nawaambia wazi.
Amen.
Usifikiri kutambulika ni kubaya, kuzuri. Kuna ukwenda sasa Mwasile, ukwenda huko Mwasile, huwezi kulala na njaa. Umesikia? Utalala na njaa kwa sababu utambulikani. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu mimi nikienda mkoa mmoja, nikienda mimi siwezi kulala na njaa.
Amen.
Ndala popote popote pale, niko mkoa mmoja, niko miwili hivi. Nikienda tu siwezi kulala nini? Na njaa. Nikifika nitapokewa kama nini? Natambulikana. Haleluya.
Amina.
Natambulikana vizuri. Tena wananing'ang'ania kama nini? Yaani nishangaa ule mkoa nimepata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sielewi kwa nini nimepata kibali, sielewi. Lakini mikoa mingine hawanitambui. Hata nikienda nikienda, hiyo ndio nani huyu? Katoka wapi huyu? Nimeenda kwa mchungaji mmoja tena kiongozi, nimeenda kanisani kwake, nimejitambulisha na kutambulisha, mimi mchungaji Mwasile EAGT, niko hapa. Hata salamu hakuna. Sitambuliki. Nikajikalia tu nyuma, nikikaa kwenye ibada, niko nyuma tu hivi. Nikamaliza kwenye ibada, nikamaliza narudi nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Kuna saa, kuna sehemu kutambulika ni kuzuri. Kama umetambulika kwa sifa njema ni kuzuri. Ndio maana Mungu anataka akufanye kuwa sifa.
Amen.
Huko unakokwenda uwe nini? Sifa.
Amina.
Alafu uwe jina, jina lako ukulitajwe, ukulitajwe kwa wema.
Amen.
Kule litajwe kwa wema, kule litajwe kwa wema, litajwe kwa wema.
Amen. Amen. Amina, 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 amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, tunaelewana?
Amen.
Yupi yule mwinjilisti yule, yule mwombaji, litajwe fulani, litajwe kwa wema.
Amina. Amen.
Na mpango wa Mungu wakati ni kupatiliza wale maadui. Anataka sisi sasa tuinuliwe na tuwe sifa, tutajwe kwa wema.
Amina. Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tunaelewana?
Amina.
Lazima tuwe sifa baada ya wale waliotutesa kuaibishwa, kuwa fedhea yao. Haleluya.
Amen.
Lazima iwe fedhea yao ili iliyokuwa katika dunia yote iwe fedhea. Na maandiko yanarudia tena, anasema ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe sifa. Acha dunia tu, dunia yote ya nini? Tanzania tu, hata sio Tanzania, Mafinga tu. Uwe sifa. Na huwezi kuanza kuwa sifa bila kuanza sifa mahali hapa. Huwezi kuwa sifa duniani kule, lazima uanzie unapoishi.
Anapoishi.
Haleluya.
Amina.
Nisikudanganye, nilikotokea mimi nilikuwa sifa. Yaani mji wote ule, makanisa yote yananitambua yote.
Amina.
Yote.
Amen.
Mpaka nilipoondoka eneo ile pale. Wani wengine nipo, ilikuwa mwaka jana nimeenda kilabuni. Wamenilaki kilabuni. Wamenilaki kilabuni. Jamaa mmoja ameelewa anasema, Dingi, ulinikimbia ndio maana nakunywa pombe. Dingi, dingi, dingi. Unaona? Nimeingia kilabuni kusalimia pale na kilabu hapo na soko hapo hapo. Nikaenda, nipe hela, nipe hela, nipe hela dingi. Watu wamenifurahia, sikusali nao, dini mbalimbali wamenifurahia. Ndugu zangu, nenda ukiwa jina na sifa, ukienda mahali utafurahiwa, hutachukiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atupe neema sisi adui aliyetutesa, adui ambaye ametufanya tuchechemee, ametuletea vilema. Mungu atusaidie, tutetee, tuweze kuponywa na kutembea vizuri.
Amen. Amina.
Anasema nitamponya yeye achechemeaye. Wewe unaona unatembea vizuri kiroho, utajua mwenyewe, utajaza huko huko. Unaangalia kama unatembea vizuri au unachechemea kiroho.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kazi yake ni kutuponya na kututengeneza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na bahati, unajua wakati fulani huwezi kujijua ukoje. Leo nilikuwa nipo hospitali. Wakati niko hospitali kuna mtu nesi mmoja amesema maneno fulani ambayo sikutegemea. Ananisema mimi. Sikutegemea, kumbe ananifahamu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kumbe ananifahamu vizuri. Maneno sio mabaya amesema, na mimi nimesikia furaha kwa sababu anasema vizuri. Kama nilikuwa mnafiki juu yake, lakini si ametangazia watu wamesikia.
Amina.
Atafuta saa ngapi yale? Lazima uangalie unasemwaje huko nje. La, unaweza kusingiziwa sio baya na kusingiziwa sikupo.
Hakupo.
Lakini lengo ni kuambie kwamba wewe uwe sifa na uwe jina, na mpango wa Mungu ni kwamba wale waliokutesa Bwana atashughulika nao.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika kitabu kile cha Kutoka anasema hivi 23 mstari wa 22 anaongea maneno haya, anasema kwamba lakini ukisikiliza sauti yake ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako, mtesi wa hao wakutesao.
Amen.
Kumstari unakwenda pamoja na ule kwamba lazima waliokutesa Mungu anasema atawapatiliza, atawaadhibu. Yeye atakuwa mtesi wanaoshughulika na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wetu ni kushughulika na watesi wetu. Haleluya.
Amen.
Jamani, tunaelewana? Na shughulike nao vilivyo. Kuna saa na sisi tuseme ametenda Bwana.
Amen.
Kuna saa tufurahi, tuimbe kwa furaha, tuseme Bwana ametenda. Unajua nyimbo zinakuja zenyewe. Yaani hapa kila mmoja anajua step hapa. Ngoja tendewe. Ngoja tendewe. Hata cheza step, utashangaa, hata kama hawezi kushangaa, ndio amecheza, ndio amecheza tayari. Ametendewa. Anakuja mbele anatenda. Ukitendewa ndugu zangu, utacheza bila hata mpangilio wa step zao kushoto kulia. Utacheza step ya Bwana mwenyewe. Wewe unakumbuka jamaa yule aliyeponywa akaingia hapo hekaluni. Alifundishwa wapi step? Katendewa huyu hekaluni. Kama ndio ilikuwa kanisa lile ambalo wachezi. Hey, ndio tayari alifanya aliharibu. Lakini yeye ameendelea kucheza, anacheza mbele za Bwana maana Bwana amemtendea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna saa furaha inakuja yenyewe.
Amina.
Nakumbuka mwanangu mmoja nilikuwa nimekaa naye karibu miaka zaidi ya miaka 5 hapa. Alipofaulu mtihani wake, amerudia mara ya kwanza kashindwa, mara ya pili kashindwa, mara ya tatu kafaulu. Umeelewa jamani? Sasa baada ya kufaulu akaniambia, "Baba, leo hata kama mtu anikwazeje siwezi kukwazika." Umesikia hicho? Maana kila alichokitafuta mara tatu amerisiti akashindwa, mara ya pili kashindwa, mara ya tatu kafaulu. Amekuja hapa na furaha akasema, hata kama mtu anikwazeje siwezi kukwazika sasa, maana nilichokuwa nakitafuta nimekipata. Haleluya. Sasa Mungu akutende. Ukitendewa jambo utasikia furaha yako, mambo mengine yatafutika yenyewe. Na hapa anasema kwamba sheria sasa, ili Bwana awe mtesi wa hao wakutesao, awe adui wa adui zako, sheria ni kuisikiliza sauti yake ya kweli, sio kusikiliza tu na kuamini. Haleluya. Na kukiri moyoni mwako na kwa kinywa, Bwana atafanya. Haleluya. Unaposema Bwana atafanya, ndipo Bwana mwenyewe anashughulika na tabu yako, anakuwa adui wa adui, anakuwa adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Anakuwa adui wa nini? Wa adui zako, mtesi wa wakutesao. Yeye mwenyewe anashughulika nao, lakini sharti sikiliza sauti yake. Sikiliza sauti yake ambalo ni neno lake mwenyewe. Haleluya. Jamani, tunaelewana?
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Unataka Bwana ashughulike?
Amina.
Sikiliza sauti yake na kuamini na kukiri kwamba hili nalo Bwana naliweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana na unapokiri anasema kwamba Mungu ametupa kinywa ambacho watesi wetu hawataweza kushindana nasi. Kinywa hiki unapokiri uweza wa Mungu kinaumba vitu, kinaumba uzima, kinaumba ushindi, kinaumba baraka, kinaumba afya. Kinywa hiki. Na unapokiri na ukiamini, malizia. Juzi juzi tumejifunza habari za kukiri. Kirini uweza wa Bwana, si ndio jamani? Tumejifunza kirini uweza wa Bwana. Unapokiri moyo, unapoamini, unaposema kwa kinywa, tayari imani inaongezeka zaidi. Na tayari Bwana anasema yule mtu kaamini, hebu ngoja nimtendee, ngoja nimtetee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atashughulika na watesi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana atashughulika na vile walivyoharibu, na Bwana atatengeneza. Bwana atashughulika na mali, atashughulika. Atashughulika tu. Atashughulika na vile ambavyo havipo, Bwana atakupatia mwenyewe. Acha kutia shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kama Bwana anatenda, atatenda tu. Mungu akusaidie sana. Kuna mtu mmoja wakati ni Mungu anipa neema, nilikuwa nimenunua heka mjini pale Mbeya. Nimenunua, tumeandikishana vizuri vizuri tena kwa mtu ambaye unafikiri ni mpendwa mwenzako kaamini. Heka mjini pale Mbeya pale nimenunua. Baadaye mitoto yake